Mnakumbuka somo letu ni ukombozi wa siku ya kuzaliwa na majina, si ndio?
Amen.
Na tumetembea, tulianza kwa watoto, tukaingia mpaka mfungo wa siku 3 kwa ajili ya watoto.
Yes.
Lakini pia tukaja kwa ajili ya kuanza kukomboa zile siku automatically, na leo kuna kila mtu ana majina yake nyumbani na tarehe ya kuzaliwa. Tunaendelea kuinua mbele za Mungu. Na last week Jumapili tuliweka mafuta kwenye zile pepa. Yaani tunaendelea kufanya operation ya kiroho. Bwana asifiwe. Hasa wakati mama anazungumza, mimi leo sitazungumza kuhusu majina, nitazungumza kwa ajili ya ile siku. Mnaona mafundisho yetu yanaenda kwenye hizo kodi mbili. Tunapiga siku, tunapiga jina. Tunapiga siku ili operation hii tuone Roho Mtakatifu atatufikisha wapi mahali pa kuwa ametukomboa katika mambo haya mawili. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, kwa hiyo alikuwa anazungumza kitu na mimi nitakizungumza kwa ubora pia vile Roho atakavyotujalia, lakini Jumapili nataka ujue thamani. Unajua jina lako ndo linakuwakilisha mahali popote hata kama we haupo. Na sasa kama linatamkika kwa uovu au kwa ubaya, maana yake mbaya zaidi jina lako hata linapojadiliwa huwa we haupo. Nitaelekeza hiyo. Linapozungumzwa mahali pengi linatangulia we haupo. Achana na hapa unapoitwa jina, lakini kuna mahali jina linazungumzwa wewe haupo. Linawakilisha nini? Sasa nitakupa evidence vile ambavyo linawakilisha. Ukiwa mchawi linazungumzwa linawakilisha uchawi wako, si ndio? Sasa kuna nguvu ya jina na heshima yake. Tunapoitana, naweza nikaanza kwa umri wa huyu baba nikamuita mzee Sadani au mzee Omari, si ndio? Lakini kumuita Omari Sadani, umechukua simu, ongea na Omari huyu hapa. Pengine yule anamfahamu huyu kwa hadhi fulani, anamlipia ada, alafu na wewe ni rafiki wa huyu. Pengine yeye alikuwa hajawa na vocha ya kumpigia yule, ila kupitia wewe hapa katikati umekuwa connector wao. Kwenye simu ukisema ongea na mzee Sadani, yule anaona link. Amen. Akisikia ongea na Sadani huyu, ongea na Joakim, Mungu alishanihamisha hapo. Mimi sio Joakimu mkavu, mimi ni mtume Joakim. Ukisema hivyo hata moyo nasikia raha. Amen. Kuna heshima ya jina lako ambayo inabidi watu wasikulipue, wasikurahisishe, si ndio? Yani mheshimiwa fulani kwa sababu amekalia kiti ambacho ameaminiwa na jamii. Honorable dash dash, Evangelist Grace. Watu wanajua kuna mwinjilisti Grace duniani. Shetani ni shahidi na Yesu ni shahidi. Tusirahisishane. Mtoto unaweza kumuita fulani kwa sababu hajafika viwango vya watu wamewekeza. Mungu amewekeza, mtoto bado anahudumiwa. Ukimuita Johnny ni kawaida. Amen. Lakini akiwa ni mtume apewe utume wake, akiwa ni shemasi apewe ushemasi wake. Yaani itangulie heshima yake, jina lifuate. Daktari dash dash. Kawaida Mungu alivyotuumba ameweka heshima itangulie, jina lifuate. Lakini mahali unapozungumzwa jina linatangulia kule, heshima ndio inaanza kutafutwa. Kwa hiyo mimi ukinifahamu, ukiniita baba fine, imeenda, iko sahihi kabisa, kwa sababu ni heshima, ni hadhi. Huko hata tusipoweka jina. Mtume umethibitisha ile special anointing ambayo na flow nayo ku clear case, na hiyo ni calling, ndio wito wangu. Amen. Yeah, na whatever dash dash. Pastor Jose, mimi hao wachungaji wangu wote niliowapaka mafuta, hamnaga ninayemuita jina kavu. Jifunzeni kwangu. Wote nikishaweka dhamana, Fulani fulani, hata nilivyo save kwenye simu, Pastor Adam, Pastor fulani, Pastor fulani, Apostle fulani, Apostle fulani. Princess hakuwa mtume kabla ya kuja kwangu, alikuwa anaitwa Monica. Monica ndio jina amepewa na wazazi. Alipofika kwangu taa zikagonga, kuna vitu nilikuwa naona ndani yake na umri wake ulivyo. Princess usije ukamweka sana kwenye kundi la watu wa rohoni. Niwape evidence za kila mtu kwa sababu yeye ni zao langu, ni tunda langu. Ukimuona anaomba maombi ya fire Kasembo, usimuweke kwamba ni wa rohoni kama anavyoomba. Ile ni karama. Ana karama ya maombi, si wa rohoni. Rohoni ataingia, atajizamisha. Ukimuona Adamu kidogo rohoni, lakini unaona kuna interest. Amen. Sikiliza, mimi nina profesa, naweza kuambia kitu. Sasa na hizi heshima zipo. Tuna waombaji wengi hapa wanatumia kipawa kulingana na elimu walioipata. Elimu imepanda centigrade 90, alafu imekaa kwenye karama. Alafu uwepo sasa, ile uwepo huo na mambo mawili Margaret. Uwepo unaweza ukazuka kama leo uwepo umezuka. Kuna uwepo wa kuzuka kwa sababu ni Mungu ameamua watu awatiishe waingie rohoni. Lakini kuna uwepo wa wewe kuita ili watu waingie rohoni, ukaupigania wewe, ukawalazimisha wewe, kwa sababu mioyo yao ni migumu, hawakonekti haraka, wakazama, ukafanya hivyo na nini. Lakini pia kuna uwepo mwingine automatically, wewe hujui, yule hajui, alafu kuna jambo linazuka hapo, uwepo wa Mungu unashuka. Sikiria niwaambie kitu hiki. Lakini pia kuna namna ambavyo unaweza ukajikuta katika uwepo ule ule kuna aina mbili ya vilio. Uwepo wa Mungu, kuna atakayelia kwa uchungu wa maumivu alionayo kutoka kwenye familia au nyumbani au mapito anayoyapitia. Kwenye uwepo huo huo, kilio kile kile cha uwepo kikawa ni kilio cha maumivu aliyoyabeba. Lakini kuna kilio cha huzuni ambacho hakitafsiriki, chenyewe kinamtafuta Mungu. Yaani akishasikia uwepo wa Mungu anasikia hawezi kuwa na capacity ya kujizuia. Ule ndio uwepo mgumu sana ambao unatakiwa kila kanisa. Lakini hii unaweza kuja Margaret amelala njaa, alafu kuna vitu vimekuwa ni partition baina yake yeye na Mungu au na watu. Kwa hiyo akija hapa, kumbe jirani yake pale amepika jana kuku na chips na kila kitu, alafu yeye alirudi pale ndo kakeshea maji na chumvi. Kwa hiyo akikutana na madhabahu akakuta watu wamezama, usifikiri yeye atakuja atazama rohoni. Yeye atakuwa na hasira na mapito aliyoyapitia, kwa nini alinyimwa yeye akapewa yule. Sasa atalia mpaka makamasi atakuwa anatoa pale, mnaona yuko rohoni, kumbe yuko kwenye kilio kile cha nini? Cha uchungu. Sasa hizo grade zote ziko wapi? Kanisani. Bwana asifiwe. Sasa ukimuona princess ukasema yuko rohoni sana, utamkosa. Ukienda rohoni wewe humkuti, ila utamkuta ni binti ambaye ni active kwenye kila jambo. Unavyomuona hapo, ukimkabidhi jukumu jingine anaenda nalo speed mpaka anapitiliza. Yaani anakuwa yuko active kwenye kila kitu. Ufahamu wake una rotate sana kwa mambo mawili matatu kwa wakati mmoja. Wakati we mwingine moja tu unaitafakari mpaka na lenyewe unasahau, mpaka ustuliwe. Hey, kuna hiki na hiki tumefika. Ah, kumbe tumefika. Lakini yeye ameshaliona hilo na jingine na la mbele yake. Alafu ana sense kwenye active ya akili yake, kuna vitu huwa ana sense kabla havijatokea, lakini yeye si wa rohoni. Ila ataomba na wewe utamuona amejaa, atakuamrisha, ataenda hivi, atapita vile, lakini si wa rohoni. Lakini ukimuinua Magdalena pale akiingia kwenye network unaweza ukamkuta ni wa rohoni. Nitawaudhi kwa sababu mtaona kama nawatoa watu kwenye misheni zenu, lakini mwacha niwaambie hivi vitu navijua. Hakuna kitu kinaniudhigi mimi kama wale walokole ambao wamepandishwa akili zikaingizwa mahali Alafu kila kitu kama anamuonaga shetani tu. Alafu hata akija hapa akiongea nanyi, yani anakuwa kama ameshawachambua, yule pale ana hiki, yule pale mchawi, yule pale labda sio, yule pale. Alafu unawakuta wale wamama kama ni wadada au mabinti au mama wanakuaga kanisani, anakuwa kama yeye ni mwombaji sana, kama anajua matatizo ya watu wengi, anakuwa na mahukumu. Na wacha niwaambie, unajua siri ya mwombaji? Mwombaji kwanza amepewa stamina ya moyo. Kuna siri hata Mungu akimfunulia haziropoki. Muombaji ana limit. Atagundua baba yupo uchi, muombaji, alafu hamshirikishi mwingine, anashughulika na ile roho. Huyo ndo mwenye karama ya uombaji. Sijui unanielewa? Atazama, atagundua amemuona Mama Veda anakimbia na bakuli la silver, anamwagia watoto wake. Anaweza mwingine atakwambia huo ni uchawi, kumbe huyu ndivyo anavyoinua familia, anainua familia yake. Sasa anawekwa kwenye shaba. Sasa kamuona yule, lakini mwingine hakuletei hiyo tafsiri, kwa sababu hiyo naye inataka karama. Atakwambia nimemuona fulani yuko hivi na hivi, ina maana yule mama sio mtu mzuri. Na hiyo ndio imeharibu makanisa mengi ya Kipentekoste. Watu wameishi wanahukumiana, na akishafunuliwa hivyo akawaeleza watatu wanne, tayari kanisa zima linaanza kujua wewe una shida, aidha na uzao wako au wewe ndio umekwamisha watoto wako wasiende mbele, kwa sababu ulionekana una bakuli jeupe unamwagia. Kumbe ni zile baraka ulizokuwa unamuinua kila mmoja amjue Mungu, akae kwenye kiwango chake. Sasa mimi kuna vitu sipendi. Alafu nikwambie kitu, mafuta, upako na pesa ni mapacha. Kwa nini? Pesa ikikaa juu yako hauongei sana. Ukikuta mtu anaongea, wewe bado dalali. Mtu akishakuwa na fedha hanaga story nyingi. Muda mwingi ile fedha inazungumza ndani, 4,000 iende hivi, 7,000 ije ingie hapa. Kwa hiyo wewe hata ukimletea maneno mengi kama vile nini, yeye anakuaga kama unamgasi, lakini hekima. Ndio maana anaweza akafika akazungumza matatu manne akakaa kimya, akawasikilizeni nyinyi. Niliwahi kwenda kwa jamaa mmoja nikiwa wakati huo tunadunduliza hela za kula, ukikucha tu unawaza leo tunaibukia mtaa gani. Niko na mwenzangu tukaenda kwa mfanyabiashara mmoja pale Mwanza, tukaenda ofisini kwake, tukawa tunafanya fanya naye mazoezi. Tulivyofika nikiwa na kijana wangu mmoja, akaanza bwana fulani mzuri sana bwana, yeye akaleta maneno mengi na nini na nini. Unajua yule bosi alivyofika tumeshasalimiana naye, alafu tukaanza kama story za jana tulivyokuwa mazoezi lele lele. Basi akavuta draw akasema hivi, master, mimi alikuwa ananiita master, mbona nyinyi mnaongea sana? Sasa mimi naona tutakutana mazoezini, chukueni hii shilingi 15,000 itawasaidia. Tulikuwa watatu, tukajua hii ni namba. Nilikuwa mimi, Devi na kijana mmoja yuko jeshi sasa hivi anaitwa Nova. Kwa hiyo tukaenda tukajua hapa ni 5,000 5,000, jamaa akatufukuza ofisini. Lakini hilo neno kwamba tunaongea sana lilinikaa. Nikagundua mtu mwenye hela hatakagi story, anataka kazi, anataka action. Amen. Kwa hiyo ukiona bre bre bre, ujue upako haupo na fedha haipo. Wewe ushapelekwa kuonyeshwa shamba na dalali au chumba, ulishafuatana na dalali kwa karibu kabisa, mnatembea hivi, mmefika Kigamboni, alafu anavyoanza kuelezea eneo kuliko mwenye nalo. Maneno mengi yanatoka wapi? Kwa mtu asiye na kitu. Hujanielewa. Nikukumbushe, wanaokunungunikia mtaani ni watu wa level gani kimaisha na we ukoje? Wanaokushuti ukusema vibaya kila wakati, hata kama mlikuwa na cheo kimoja, ukiona amekusakama sana ujue hanaga kitu. Kwa hiyo kila kinacholeta dalili kwako ndio kinachomuudhi yeye. Kwa hiyo kumeza hawezi, anaongea ongea. Bwana asifiwe. Tuko kwenye pointi ya mama ya majina, si ndio eh? Yeah, tuitane kwa majina ya heshima tu. Tuwe mnyumbani, muite Pastor Happy, muite Apostle nani, muite Pastor Grace Margaret, muite mtu, mpe heshima yake. Haleluya. Kwa sababu mmekutana kwa Bwana na wote mmepakwa nini? Mafuta. Mimi nikiwa naombea kila mtumishi namuinua kwa majina yake, ninaanzaga na ile title. Nikimpeleka kuanza namuombea Raymond, Mungu anaweza akaona Raymond wengi, sijui unanielewa, kwa sababu Sija mention nafasi aliyowekewa kwenye madhabahu. Namuombea Joakimu, unajidanganya. Mimi siko huko. Ukiacha heshima yangu iliyonikutanisha na madhabahu ukaniombea kwa jina, haunipati. Maombi yako yanadunda. Lakini ukimwombea kama aposto, kama mtume, utapata. Unaona kabisa malaika wanaomjua mtume wanashuka, wanaupokea ule ujumbe, wanaukimbiza. Mnaombeana kihuni. Au baba, namuinua baba yangu wa kiroho, namuinua baba yangu Danstan Haule Maboya, namuinua aposto Ndegi, kaka yangu huyu, namuinua mtume sijui Venoni mzee wangu. Yani unajua kuna title inatangulia kwa mabrother ambao wamekuwa washauri wetu wazuri. Bwana asifiwe sana. Siwezi kumwombea baba yangu wa kiroho kihuni kwa sababu ninawakilisha nilivyo, alafu pia CV yangu inashuka kama sijapata ufahamu wa kutaja vyanzo vyake vilivyonibariki, alafu nikaanza kutaja jina lake. Jina analijua mama yake na baba yake ndo analijua jina lake, lakini mimi nilichokiona ni mafuta yake. Nimeona neema yake, ndio nimeiona mimi, ndio nainyanyua ile neema ili ifanye kazi kwangu. Nilikuwa nawapa tu siri, huyu Msambando amenielewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa najazia kwamba nimekasikia kale ka pointi kama jina na nini. Nashukuru waombaji, namuombea pastor kiongozi fulani, namuombea baba yangu fulani, yes, inaenda kabisa. Namuombea Bishop Magdalena, naiona hiyo vizuri sana, naiona. Na hivyo ndivyo ajulikane, kwa sababu Mungu sikaweka kitu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi niende kwenye siku, amen, kwa sababu na dakika chache nataka nirudi kwenye siku, tukiachilia mbali zile ambazo ziliharibiwa au zikalaaniwa Ayubu, zikalaaniwa na Yeremia. Nataka tuione kwanza ile siku, na ile siku nitaanza kuisema namna hii. Ile siku ambayo ilikuwa uchi, haina chochote, ilitangulia ikawa siku, alafu vikaanza kusimikwa vitu kwenye ile siku. Si mnanielewa? Yaani siku ilikuwa tupu, alafu ikaanza kupewa vitu, vyanzo, na iwe hiki. Mnafahamu historia ya kitabu cha Mwanzo. Siku na iwe hivi na iwe hivi, yaani siku ikalishwa mema, ikaingizwa vitu fulani. Lakini kuna siku ya saba. Bwana asifiwe. Ukisoma sura ya pili Mwanzo, alafu sitaki msome, nazungumza tu, muda wa kusoma utakuwepo. Mungu anafanya uhalisia kwa hiyo siku ya siku hiyo, anamuumba Adamu, anamfinyanga. Tunaelewana mzee Veda? Ile siku sura ya pili Mungu ndo anamuumba. Lakini nyuma ya siku hiyo, nyuma ya sura hiyo, Mungu alikuwa anataka amuumbe mwanadamu kwa mfano wake. Ni mission mbili tofauti. Na sasa tumfanye mtu kwa mfano, ni mawazo, na yenyewe ile ilikuwa ni siku. Kwa hiyo kuna siku ya mawazo, alafu kuna siku ya uhalisia. Tumfanye mtu, Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26, 27 hapo, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Lakini ni Mwanzo sura ya kwanza, ni mawazo. Alafu sura ya pili mstari wa 7 ni siku halisi, anafinyangwa nani? Adam. Sasa angalia, mawazo mengi yalikuwa sura ya kwanza, lakini sasa uhalisia unaanza kutembea sura ya pili. Kwenye hii sura ya pili unaanza kuona hapo Adamu mstari wa 7 ameanza kufinyangwa, alafu kashafinyangwa, imeanza kupendeza kwamba lile wazo la ile siku sasa limetimia leo, huyu anakuwa mtu. Wakaenda akaanza kutengenezewa vitu vitakavyomfanya awe expanded, aishi, vitu anazalishiwa, ataishije, atakula nini, mboga gani, chakula gani, ndio vikaanza hapo, ameshawekwa, ndio vitu vikaanza kuwekwa, mboga mboga za namna hii, mboga. Yani chanzo cha mwanadamu siku anayozaliwa kwamba ndio mwili umetoka kwenye tumbo, ndio siku ana credit za aina ya vyakula na kila kitu ile siku.
Akianza kukosa lishe huku, manake kuna kitu kiliharibika kwenye siku. Na leo nitazungumzia zaidi muda uliozaliwa. Muda. Mwingine amezaliwa saa 1 asubuhi, mwingine saa 4, mwingine saa 5, mwingine saa 6, mwingine saa 7, mwingine saa 8, mwingine saa 10, mwingine saa 12 jioni, mwingine akazaliwa saa 5 na dakika 40. Zimebaki dakika 20 siku ibadilike ndo anazaliwa. Huyo akija duniani ana credit ndogo. Ana credit ndogo. Na mtu aliyeumbwa, ametengenezwa, amezaliwa, siku yake imetoka, alafu ana masaa yanahesabika. Na kueleza kabisa, Mungu akija kufunua jambo hili, yani wewe utajuta uliyezaliwa saa 6 kasoro dakika 4. Kipato chako mpaka kuishi kwako. Sikiliza nikwambie, mimi sijui kwa nini nasema haya, lakini Mungu anajua kwa nini amenituma haya. Ujue mtu anayezaliwa karibia siku inabadilika, ana masaa machache, alafu siku inabadilika. Siku ikibadilika ana credit ndogo. Akiwa na credit, msijilaumu mnaozaliwa saa ngapi saa ngapi, tuna bado tuko ndani ya Kristo, kwa sababu nitawapa na maandiko. Wewe ambaye masaa 12, 15 ya kazi, wewe ya kwako yamekuwa ya amini ya kuishi, ya kukusanya credit. Ingekuwa kila lisaa unalipwa shilingi 5,000 na umezaliwa saa 1 asubuhi, kuja kufika saa 6 kasoro una shilingi ngapi? Na wewe uliyezaliwa saa 6 kasoro dakika 4, ingekuwa unalipwa kwa lisaa una shilingi ngapi? Ulimwengu wa roho sio dhiaka, sio mzaha. Ulimwengu wa roho umekuwa created kwa mambo ya msingi. Ndio maana Yesu anajaribu kuwakomboa watu ambao wameandikwa nil, hakuna kitu. Sasa unaweza ukaona ninashutiana na umaskini, unashutia. Sikiliza, aliyezaliwa akiwa portion yake ni ndogo sana, ana kesi mbili. Kwanza, kesi ya kwanza, ana roho ya usingizi, kwa sababu usingizi wake haukuanza kwa muda wake, ulianza pale ambapo siku inageuka. Kwa hiyo ana roho ya usingizi, na apendaye usingizi hufa maskini. Kwa hiyo roho ya usingizi iko hapo na roho ya umaskini, ni vitu viwili viko hapo. Sasa Yesu asipokomboa, nisikilizeni nyinyi walimu wa shuleni. Na Mariamu yuko hapa leo, nina walimu sijui wanne sijui wawili. Lakini nataka nikuambie kwamba huyu mtu akiamka asubuhi hataki. Aliyezaliwa karibu siku inageuka, kukikucha asubuhi hataki kuamka. Hamwezi kunielewa. Kwa nini? Usingizi wake haujaisha. Uliopangiliwa kwenye maisha yake haujaisha. Mkikaa saa 4 4 saa 5 amesinzia na ni asubuhi. Mkienda hivi amepiga nyundo. Mkienda, yani ujumbe hauingii kwa sababu amevurugwa kwenye siku. Wasinziaji wote leo. Yani lazima hivi vitu tuvifuatilie vizuri. We imagine huna kazi ya usiku kucha. Unakujaje kusinzia saa 4? Unasinziaje saa 7? Unasinziaje saa 5? Dunia inavyozunguka na watu mamilioni wako kwenye majukumu. Wewe umekosa hata jukumu la kusimama ukaimba. No, siwaudhi. Siwaudhi. Naamsha brain. Mungu wa maarifa yuko hapa leo. Tunafidia wapi muda wako ambao wewe haukukamilika? Tunaufidia wapi? Wacha nikuonyeshe kitu. Kama unielewi mzee Adamu, soma kitabu cha Methali sura ya 6. Unajua watu wanaweza wakakushikia fimbo hata visu wakumalize, kumbe unachoeleza ni ukweli japo unauma.
Amen. Methali 6.
Huwezi kuelewa. Sasa tuanzie hiyo sura ya 6 lakini mstari wake huo wa 9. Twende mpaka 11. Ndio utanielewa wewe Mariamu ambaye ni mwalimu wangu.
Ewe mvivu, utalala hata lini?
Ewe mvivu, soma vizuri na wewe usijiweke usingizi.
Amen. Ewe mvivu, utalala hata lini?
Ewe mvivu, utalala hata lini?
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Utaondoka lini katika usingizi wako? Ni siku yake alizaliwa, muda wake umeliwa ganji.
Bado kulala kidogo.
Sasa yeye analalamika, bado acha nilale kidogo, niufidie.
Kusinzia kidogo.
Yuko kwenye viti, injili inaenda, lakini ndani anajisemesha nisinzie kidogo, amekalia kiti na injili inaendelea.
Bado kulala kidogo.
Ehe.
Kusinzia kidogo.
Kusinzia tena kidogo.
Bado kukunja mikono.
Bado sijamaliza zamu ya kukunja mikono, nipate ule usingizi mzito wa kukoroma.
upate usingizi,
Na ukikuta hana mke, manake hana hata pa kukumbatia. Mwenzie kishaamka alfajiri, yuko kwenye majukumu, yeye ndo amekomaa, bado usingizi kidogo, maana ambaye alipaswa amkumbatie hayupo. Mwana kwetu, umeshanielewa?
Nielewa kabisa.
Ehe, tuendelee.
Anasema hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi,
Hivyo umaskini wako unakuja kama mwizi,
na uhitaji wako.
Ndio maana anaweza akakaa hapa akawa anagonga gonga hadi miguu, lakini anasinzia tu. Usingizi unakuja kama mwizi. Anaweza akawa anaamka amina, lakini anasinzia tu. Hata bungeni mnamuoni, wamezaliwa saa 6 kasoro 4. Wacha nikwambie kitu, mimi sijajua wanasayansi waifuatilie hii. Waifuatilie hii wanasayansi.
Amen.
Kuna muda mtu umefanya majukumu. Mimi nimefanya kazi za night shift underground nikiwa mine. Saa 12, 11 na nusu basi lilikuwa linafika pale center kutuchukua kutupeleka mgodini, ni kilomita 2. Nikiwa kama Mining Corporation Limited ambayo leo ni Barrick. Mwaka 97, 98, 99 mpaka 2001 wakati naacha kazi. Night shift tunachukuliwa saa 10, ushaoga, umejiweka sawa, si ndio?
Yes.
Alafu saa 11 unasogea pale barabarani unapiga piga story na nusu basi limefika kama mamwendo kasi haya. Alafu ndo linawachukua. Hapo umeshachukua safety boot zako, overall, helmet na nini na kila kitu. Alafu ndo mnakwenda ku punch getini. Alafu kila mmoja anaingia kwenye place yake. Sasa mnakesha, mnafanya kazi kwa sababu mzungu hakulipi pesa. Muda wake analipa pesa kulingana na masaa unayofanya kazi. Masaa 24 ndio dunia ilipo hapo leo. Wewe ambaye unafanya kutwa tu za mchana unalala, una heri. Wenzetu wamehama hapo. Na ili ufanikiwe dunia leo, lazima ukatae usingizi. Ikitokea umelala wewe, uwe na kazi za kufanyika. Nilikuwa nawaza hiki kitu miaka mingi, mimi nikianza kuzeeka, mwili wangu ukianza kuchoka, kitu gani kitakuwa kinawakilisha masaa yangu ya income? Kwa sababu nimekuwa trained kwa wazungu pale.
Yes.
Wamenitrain vitu vingi. Na nilianzia first aid kule security guard. Kikuta mtu amedondoka, hana jeraha lolote, unajuaje? Zile pressure point na nini, nimesoma mambo ya first aid. Tulipotoka hapo, mzungu akaanza kututengenezea picha kwamba lazima ufanye kazi masaa 24. Wewe utaingia shift ya masaa 8, utaingia shift yataongezwa mengine hapo 4, inakuwa 12. Sasa haya yanakuwa ni overtime masaa 4. Ndio unaanza kuona kwamba nimefanya kazi masaa 12. Lakini sheria ya dunia ufanye kazi masaa 8.
Yes.
Sheria za kimataifa ufanye kazi saa 1 mpaka saa 8 kwa capacity, uelewa wa mwanadamu.
Yes. Yes.
Sasa nyinyi mmekaa tu hapa mnasubiri Roho Mtakatifu, dunia haijawafundisha na shuleni hamjafundishwa hizi. Sasa ndio tunakutana nazo hapa kwenye madarasa haya.
Amen.
Si mnamuona? Si mnanielewa ninachosema? Ni uhalisia. Anaambia Mbonyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wacha nikuonyeshe. Hapo ndipo unakuta sasa masaa yako 8 unaongezwa 4, yanapewa overtime 4 hours ambazo zinakuwa included kwenye mfumo wako wa maisha na mshahara wako. Ikiwa ni Jumamosi unalipwa overtime ya 1.5 hour. Jumamosi yanapofikia yale ni 6. Sasa yanaanzia hapo kwenye 6. Haya ya kuanzia Jumamosi masaa 6 Ndio overtime inaingia mara moja na nusu kwa malipo yako ya lisali moja, linaingia pesa yako mara moja na nusu. Sasa ukipiga 12 ndio unaona watu walikuwa wanakimbia wafanye kazi Jumamosi, ukifanya Jumapili unapewa double time salary.
Amen.
Sasa mnaweza mkaona tunajifanyaga hapa madhabahuni kama hatuna elimu, kama hatuna nini, lakini tumejaza vitu. Mimi waga na wazuga tu, mimi nimesoma.
Amen. Amen. Amen.
Yaani waga na wavuta tu makolo wenzangu ili twende sawa, waone kwamba wasiogope kanisa hili kuwa ni la wasomi.
Amen.
Sasa si ndio nawaeleza leo?
Amen.
Naona nafikiri Mungu angekuwa anapitishia wapi hizi taarifa kama ningekuwa mamuma.
Hey.
Angekuwa anapitishia wapi? Nipigie makofi kidogo nisikie. Asante. Sasa twende. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa.
Kwa hiyo ile siku ambayo wewe umezaliwa ina dakika 4 kuingia siku nyingine. Aliyezaliwa saa 1 unataka mje mlingane tu bila neema ya Mungu. Aliyezaliwa saa 2 asubuhi bado ana masaa mangapi? Okay, huyu analalaga tu, anadai usingizi wake. Ni ishi ya kiroho. Usingizi usio wa kiroho, usio wa ishi ya kiroho, ni ule wa uchovu. Ndio maana kwenye Biblia ukisoma hata ndoto kwenye Mhubiri anazitafsiri ndoto ambayo umeota kwenye usumbufu wa majukumu mengi alafu ukapata usingizi, anaieleza ni ndoto ya aina gani. Haina maana kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ndoto ambayo imekukuta umelala umetulia kwa masaa yako halali, alafu ikaja ndoto na mtu hukumuwaza, hiyo ina tafsiri kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Rais ndio anaweza akanielewa kwa sababu amesoma pale nchini Kenya.
Amen.
Wana elimu za juu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza nikwambie hiki kitu. Mimi nataka nikusaidie. Nakwambia hautajutia hii madhabahu.
Amina kubwa sana.
Kwa sababu kuna vitu Mungu anavileta kwako uwe mtu wa aina fulani muhimu sana duniani.
Amen.
Vile vyote ulivyovikosa huko utavipata kwenye kipindi cha elimu kubwa.
Amen.
Kwa sababu gani? Utaiona hata mfumo wa elimu ninayoizungumza. Na kama unielewi ninachokisema, fungua Methali hiyo hiyo 24. Inafanana kabisa. Alafu utanisomea kuanzia 23. I mean tuanzie 31.
Amen. Amen.
Sura iwe ni ya 24, alafu tuanzie mstari wa 31. Ngoja nikuonyeshe. Inafanana, lakini hapo utaona mpaka habari ya elimu iko. Kwa sababu ukikosa pia muda wa kulala mzuri, ukakosa usingizi. Kuna mtoto leo unamwamsha aende shule, ni ugomvi. Piga, gusa hivi, mwagia maji sikioni. Aende shule mzito. Rudi kwenye kalenda yako. Ulimzaa saa ngapi?
Amen.
Amefanyishwa kazi kidogo tu ashachoka, anarudi kukaa, anataka kulala, anadai usingizi wake wa tangu siku ya kwanza alipozaliwa. Na ule huwa ni deni lisiloisha. Anakudai mpaka mwisho. Yaani mpaka kombolewe ile siku. Mkumbuke wazazi hapa, mzee Veda, nani ulikuwa unamwamsha asubuhi mbishi kwenda shule? Tena mama Veda ndio unamuelewa. Huyo lazima tukomboe siku yake. Mimi sisemi wavivu, tatizo umeleta ulokole, lakini hili lingekusaidia. Nasema hivi, uliyekuwa unamwamsha asubuhi kwenda shuleni anakuwa mzito ni nani? Ili tushughulikie siku yake.
Amen.
Basi umebarikiwa. Kama hamna, tutaona matokeo.
Amen.
Haleluya.
Amen. Anasema kumbe lote pia limemea miiba.
Ndio.
Uso wake Methali 24:31.
24 hiyo. 24. Twende 32.
Anasema ndipo nilipoangalia na kufikiri sana.
Sasa huyu Suleiman alianza kufanya research na akafuata elimu ili atoke kwenye hiyo dhiki.
Amen. Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana,
Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana mambo haya mazito ya kuzaliwa muda ambao ukamiliki.
naliona nikapata mafundisho.
Na niliona, alafu ikabidi nipate mafundisho.
Bado kulala kidogo,
Lakini ile roho ya bado kulala kidogo na kusinzia tena kidogo, bado na kukunja mikono kama sita na kwa mpe Bwana makofi.
kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Amen.
Imagine sura ya 6 amesema hivyo, lakini kula hajazungumza elimu, manake alikuwa mamuma.
Sura ya 24, the same story. Na anagundua kwamba hapa sasa kinachotakiwa kumnusuru ni shule, elimu aliyokuwa anasikiliza hata kwa mama yake.
Amen. Amen.
Na niliwahi kuwapa shule kwamba theolojia ilivyokuwa ime nani, aliyeandika kitabu cha Ayubu. Kile kitabu kilikuwa kwenye compass ya nini ya vitabu vya Musa. Lakini Musa akatanguliza vya kwake, alafu kile akakisahau kwa sababu zile ni pepa alizikuta kwenye mlima tu chini ya mti, alikuta waraka tu pale.
Hallelujah. Thank you.
Amekusanya kile kitabu cha Ayubu kwa kukiokota. Taarifa zake Mungu aliziweka kwa sababu rekodi ya Ayubu haikuandikwa. Sasa na alikuwa ni mcha Mungu. Mungu akaona itakuwaje wakati huyu amekuwa mtu wa kwanza kabisa kupata elimu ya kikuhani ya Walawi, mtu wa kwanza.
Hallelujah.
Ayubu sio mgeni dunia hii. Ayubu alitoka kwenye shina la Walawi, lakini mambo yake makubwa yangezungumzwa wapi? Kitabu chake kimetolewa mpaka vimepitwa vitabu 5, kimekuja kuwekwa kwa kitabu sijui cha 9 sijui cha 10. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hasa ule waraka Musa aliandika, baadaye akakumbuka wakati ana nini, ndo akaurudisha hivi, ndo wao wakaupangia popote. Suleimani wakati mama yake anamuasa kwa ziki walioipata kabla wajawaziwa kukaa sehemu nzuri, waliishi maisha magumu ya laana. Suleimani sio mtu fresh. Kuzaliwa kwake sio fresh kwa mfumo wa dini zetu.
Yes.
Ndio maana unaona Mungu alijaribu kumuosha aweke kitu cha ziada ili azungumzike, sio wa historia nzuri kama baba yake Daudi. Daudi amekosea sana, lakini historia ya kumzaliwa kwake ilimbeba.
Yes.
Suleimani amechukuliwa mazingira tu, ni mimba ambayo ilienda katika mazingira yasiyosomeka kidini. Ndio maana mama yake alimchukua. Habari ya 31 niliwaambia na 32 ilitakiwa iwe sura ya 3 na sura ya 4. Confuse ya kuhifadhi nyaraka hii ikawekwa mwishoni. Ndio ukisoma sura ya 30 inapoanzia habari yake ambayo ilipaswa ingie sura ya 3 na ya 4, habari ya Suleiman imewekwa kwa sababu mama yake ameanza kumwasa mapema. Kwa nini iwekwe mwisho? Amemwasa kabla hajakaa kwenye nafasi. Siku tu aliyochaguliwa, mama yake akaanza kumweleza dunia, uzinzi hauhitaji wafalme, vilevi haviwahitaji wafalme. Kwa nini iwekwe sura ya 30? Mpaka unamsikia sura ya 30 mwenyewe anasema mpe kileo maskini asahau shida zake. Maonyo yote yako sura ya 30 mpaka 33 pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Fuatilieni mwe mnasoma Biblia, mjifunze. Na zoezi zuri sahihi, dunia inavyozidi kukakamaa hii, zoezi zuri sahizi, fanyeni mazoezi ya kusoma Biblia. Mtu asikose Biblia ndani.
Amen.
Fanyeni mazoezi ya kusoma Biblia. Msome Biblia alafu muokote neno ambalo linaweza likasababisha mambo yasiyokuwepo kwenye ulimwengu huu.
Amen.
Wewe ukisubiri ufanikiwe kupitia babu zako, ufanikiwe kupitia ndugu zako, ufanikiwe kupitia elimu.
Ah.
Sasa hivi wenye elimu wamesizi. Wenye elimu wamesizi. Wenye elimu sasa hivi kubwa hawawakilishi vizuri elimu zao. Wewe hujajiuliza kwa nini wale wa zamani wamesoma madarasa machache, wamekuwa na Kiingereza chao, wamekuwa na ufahamu wao mzuri, wamepambana mpaka sisi tumefika hapa. Wengine wamekomea madarasa 8 tu, washamaliza kabisa, anaenda mpaka university. Wewe na walikwenda na madaftari matatu, lakini leo mtoto wa miaka 4 anabebeshwa mabegi matatu yamejaa kaunta mpaka mgongo unapinda. Na kama kesi ya back routine, kesi ya uti wa mgongo, mtoto anaanza nayo leo kwa kubeba begi la safari, ananing'iniza. Hata kama atachukuliwa pale na gari, gari itamchukulia mita 5, mita 20, lakini katembea mwenyewe na begi lake mpaka kwenye gari, anaenda shuleni, amerudi. Kwa siku ukimhesabia amebeba begi lake mara ngapi? Ana miaka 4, vipi akifika miaka 40? Kwa nini asiwe na shida ya spinal cord? Na dunia imenyamaza. Atafanya kazi wakati gani? Atasimama vyema kwenye tendo la ndoa wakati gani? Wakati mgongo ukifeli, hata nguvu za kiume mtoto wa kiume hana. Mgongo ukianza kuwa na shida, kiuno kikianza kuwa na shida, injini iko kwenye spinal cord, ndio inawasiliana ubongo.
Mshipa wa ufahamu unatoka hapa, unapita katikati ya spinal, unashuka kwenye kiuno. Mtu akishaanza kupata kesi za kiuno na mgongo, tayari unaanza kuona anakuwa msahaulifu. Anaweza akaanza kutafuta simu akiwa nayo mkononi, anatafuta kitu akiwa nacho mkononi. Kesi zimeshaanza back routine. Vipi mwanao wa miaka 5, hata kama hakuwa mvivu Mama Veda, lakini tayari amebeba kaunta ngapi? Anaweza akawa na akili lakini akafeli kwenye majukumu, nguvu yake ikaisha mapema. Kwani hao ambao sasa hivi ukitembea Ocean Road wamefeli wana miaka mingapi? Hakuna wenye elimu pale. Huwezi ukanieleza hivyo nikakuelewa. Issue ni kiroho, lazima tujisalimishe.
Amen.
Alafu unasubiri anasomea nini? Alafu akirudi atapata kazi kwa wakati gani? Na ni wangapi wako posta wanazunguka na vyeti mpaka wamefanya lamination na hawajapata kazi, na amepinda mgongo tangu darasa la 5. Hamjaelewa. Kanisa linatakiwa liwasaidie watu.
Amen.
Tusije tukajivunia tuna watoto majiant. Inawezekana kabisa. Anaweza kuwa mzuri kwa kila namna, akakulizisha we mzazi kwa kila namna, lakini failure yake isitoke hapo unapowaza.
Kabisa.
Yesu hakuwa mjinga, aliwafuata wanafunzi wake wote walikuwa ni Wayahudi warefu wote, hakuna omoro kwa wanafunzi wake. Lakini aliwaambia msichoke katika kuomba, ombeni kila siku, kwa sababu mjaribu huwa yuko karibu na ndiye mshtaki wenu kila saa. Yesu alikuwa anajua shetani kila saa anatafuta engo ya kumconfuse mtu. Huyu sawa na afya nzuri, huyu sawa na elimu nzuri, huyu sawa, lakini kuna wapi amefeli na nini na nini. Siku ukikutana na Ayubu atakwambia Suleimani alipogundua akasema, ile dhambi na yale maisha magumu tuliyokuwa nayo na mama yangu na mimi muda wangu wa kutokea kuna shida. Ndio maana alikuwa muoga kusema nipewe mafanikio. Alikuwa muoga kwa sababu mafanikio alijua yapo kwa baba yake Daudi. Akasema mimi ninachokiomba kwako Mungu, nipe hekima na maarifa nitatue haya madhaifu ninayoyaona.
Amen.
Mungu akampa fedha na kila kitu zaidi.
Hallelujah.
Kuna mtume yeyote, mfalme yeyote aliyekuwa anaweza kuwaita mpaka majini, anawakusanya, anazungumza nao na anawapa majukumu? Dunia hii ukiongelea Suleiman umeongelea level nyingine.
Hakuna, hakuna. Ah.
Kwa nini? Kuna vitu alisikiliza sikio la mama yake, alafu akafanyia kazi.
Amen.
Na unaona mama yake alivyokuwa anamshauri kwa uelevu, kwa unyenyekevu sana. Mimi namtafuta huyu mama, kwa nini Biblia imenyamaza? Alikuwa ni mama wa aina gani anayeweza kumchukua mtoto wake wa kiume? Na wamama eneo hilo, Mungu awabariki sana.
Amen.
Anamchukua mtoto ambaye anajua amepata naye dhiki kiasi gani, alafu ghafla anaona kuna zali limetokea, anasema kabla hujaingia kwenye hiyo mamlaka njoo. Anamuita faraga, anamshauri. The same Yakobo, wote waliopita kwa mama zao wenye weredi. Achana na wamama wanaotia watoto uzembe, wamama wanaofanya vituko vituko kwa watoto wao, achana nao, siwaongelei hao. Naongelea mama anayejua nafasi ya mwanaye.
Amen.
Mtoto wako ukimlea kwa lele mama, atakuja kutumikishwa na watoto wa wazazi wenzako. Yaani wale watoto unaoona wanacheza kule ndio watakuja kumtumikisha mwanao.
Amen.
Kwa sababu nje ya hapo kuna step mbili za msaada kwenye maisha yetu, step tatu. Step ya kwanza huwa ni maombi. Step ya pili ni uhalisia, physical. Unaweza kushout, ukazungumza na mtu ikampa tension. Step ya tatu ni kuinvest amount, kuwekeza fedha mahali. Hivi ndio misingi mitatu inayomfanya mtu awe kidume mahali popote, jike mahali popote. Ukichengwa na haya mambo matatu huwezi. La kwanza lazima uanzie rohoni kuyasafisha mambo. La pili lazima uzungumze, watu wajue unazungumza kilicho sawa au kilicho kisicho sawa, lazima uzungumze. La tatu, kuna gharama zinahitajika katika kila unachokifanya, usiubane mfuko kama zipo.
Amen.
Mnanielewa ninachosema?
Amina kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu lazima tuviweke. Mimi nakwambia, angetoka saa 4 akaniambia, mimi asubuhi ningeamkia tena pale. Na mimi wanangu wengine tulivyojaliwa na mili hii usukumani kule, mimi nikitokea nyumbani kwako kama umeongea cha kufurahi sijafurahi, unaona niko serious na mimi nimeshasimama pale kwako. Yaani ile tuwe mwenyewe unaanza kuhisi hiyo shari shari, upati picha, lazima unyoshe maelezo. Mimi huwezi kuanza kunichenga. Na ukijua kabisa historia yangu imetangulia, mimi nimeanzia duniani maisha yangu. Na nilikuwa naamini vitu viwili.
Kwamba usipokuwa navyo hivyo vitu, hata mke unanyang'anywa, hata gari utanyang'anywa, hata chochote, ardhi utanyang'anywa, usikiwa huna vitu viwili. Cha kwanza uwe huna nguvu za kuzaliwa, cha pili uwe huna pesa. Dunia hii utakuwa mtumwa wa watu wote.
Kabisa. Kabisa.
Usikose hivi vitu. Mke utamuona mzuri ataenda na matajiri. Ni bora hata uwe nazo za kufanya fanya fujo, kupigana, uwe hata mkorofi duniani. Kama una hela basi uwe na nguvu. Asubuhi wa kuingiza Central, jioni umerudi. Ukiwaeleza askari wenyewe kilichotokea, na wao wanasema hapa hata sisi tungepigana, ndio utatoka jioni.
Yes.
Sisi tuliishi maisha haya. Uonei mtu, lakini ukipata kafursa, kakosa ambalo linaweza likawagusa watano sita, unakuwa serious.
Amen. Amen.
Acheni habari ya kwamba shavu la kulia unageuza la kushoto. Yesu hakuwa na huo mpango.
Amen.
Hakuwa na huo mpango. Na angekuwa na huo mpango asingeingia hekaluni akawakuta majiant, wacheza kamari, watu ambao wamevuta bangi ni mateja, wana silaha zote pale. Lakini jamaa alivyoingia pale, yeye mwenyewe alivyowacheki akasema huu ni mzaha. Husikii hata mmoja aliyejibizana naye. Na alichofanya hakumshambulia mtu, kwa sababu uwezo wake wa mapigo ulikuwa ni mkubwa kuliko level ya wanadamu.
Amen.
Alipofika yeye alipindua meza, yani ilikuwa ni ishara kwamba hataki mzaha kwenye hekalu la Suleiman.
Amen.
Hataki mzaha.
Amen.
Na unavyosikia Yesu alikuwa ni mzuri na ni mrefu na ni mtu wa umbo. Kubeba kilo 360 sio mchezo. Peke yako kilo 360. Mwingine ukiwekewa kulingana na kubeba madaftari mengi, ukiwekewa kilo 20 hapa, unapita mifuzi kibao, kila kona unaacha harufu na jamba kama vile umenani. Kilo 20. Watu hawabebi hata ndoo za maji. Ndoo ya maji akiinua kidogo anataka msaada, akiinua kidogo anawezi, mtoto si riziki. Ndio maana mimi hata mji wangu unaojenga lazima kuwe kuna gym. Hata mjukuu anayekuja lazima aje afanye mazoezi.
Amen. Amina kabisa kubwa.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo sura ya 4 mstari wa 8, anasema mazoezi yanafaa kwa kiasi, lakini utaua zaidi. Yaani unagundua vitu vimezungumzwa ni maombi na mazoezi ya mwili.
Amen.
Wewe umekaaga tu, mtu anakuchukulia mali zako, anakuchukulia pesa zako, anakuchukulia mume wako, anakuchukulia mke wako. Wewe umetunaga tu, Bwana atalipa. Binti mmoja ananiambia anadhulumiwa na ndugu zake, tumeenda Kurasini, mzazi wao amefariki mwaka huu mwezi wa pili. Dada yake ameolewa na mtu fulani, na huyo jamaa ni kama msanii, ameshaziona zile mali na anamudu huyu mkewe. Kaanza kumpanga, anamletea wanasheria, tutathmini hizo mali. Ndugu hao waliozaliwa wako watatu wa kike hawajui. Na huyu sasa si mkubwa, huyu ni mdogo, wakati huyu wa mwisho ndio mdogo kabisa, alikuwa hapa juzi, amerudi Ulaya alikokuwa. Sasa wanaanza kutaka kudhurumika lile eneo. Eti kaletwa mwanasheria, ameshafanya tathmini, wako mahakamani, mirasi, wanamwambia we tuma sijui picha zako nini nini, sisi tumeshaamua huku. Akasema situmi. Wakamwambia hivyo, mahakama inakuhitaji, vinginevyo sisi. Akauliza nani anasimamia mirasi? Akasema mimi na mume wangu. Akamwambia kwa nini unatueleza habari ya mume wako kwenye familia yetu? Yeye ndo amefahamiana mwenyewe. Akamwambia hilo imeshakosea. Marumbano yameendelea. Pointi yangu anasema eti mimi nimeamua kumwachia Mungu. Nikamwambia kata simu.
Amen.
Kata simu. Huyu binti yangu huyu mdogo anasema eti swala la wao hiyo mirathi ya majengo ya zaidi ya bilioni 2 eti anamwachia Mungu. Unamwachia Mungu mume wa yule dada yako wakati mumewe ambaye saa hii ndo anadili na hivi vitu, unamwachia Mungu. Nikamuuliza, kwa nini unanieleza habari hizo? Unajua mimi baba, najua kwanza mambo ya mirathi huwa yadumu. Mimi kwanza najua mimi siwezi kutaka kuoana, mimi niko huku mbali. Huko ulikoajiriwa unalipwa dola 3,000 kwa mwezi. Majengo yenu magodauni yanapaki masemetrela na kila kitu, na iko barabarani na mwendo kasi imejengwa hapo mbele ya jengo lenu. Kuna godauni zaidi ya 5, kuna heka 2.5 Kurasini katikati ya barabara. Unamwachia Mungu. Kanisa mkoje? Huyo Mungu ni Mungu yupi? Mimi siwezi kumtaka huyo Mungu.
Amen.
Mungu wa kuachia haki. Mungu ndo anatakiwa ijue haki yako, alafu na wewe uwe kwenye homework ya kuitetea haki yako.
Amen. Amen.
Amina kubwa.
Unadhulumiwa mshahara, unadhulumiwa nini? Unasema unamwachia Mungu. Mimi siwezi, mimi siwezi.
Amina kabisa.
Na kama ni kuokoka, eneo hilo sijaokoka kabisa. Kwenye eneo hilo sijaokoka.
Yes.
Fuatilia haya maandiko.
Amen. Mithali 24 mstari wa 30.
Tulishafika 32.
Yes. Asema bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Ndio.
Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Hiyo ni siku ya kuzaliwa.
Hiyo ni 24, tumefika mwisho wa mistari yake.
Ndio. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Kuna andiko nilikuwa nalisoma likanishangaza kuongelea mambo ya dhuluma. Dhuluma. Na nikajiuliza, kwa nini Mungu anasema ninyi niliwaacha kwa ajili ya kudhulumiwa? Maana yake ni hawa hawakuweza kujitetea. Unadhulumiwa, vituo vya polisi vipo, haki za binadamu wapo, sijui mahakama zipo, na jamii iliyokuzunguka nayo ipo, unadhulumiwa. Sasa kuna eneo mimi sipendi uokoke eneo la kudhulumiwa.
Amen.
Sipendi uokoke eneo la kunyang'anywa.
Amen.
Maana haya maombi ya kuchachamaa hapa hewani hayatasaidia. Kuna vitu lazima uvishike. Kuna vitu lazima upambane navyo kiroho kabisa.
Amen.
Ndio maana hapa mimi huwa naumia sana mtu ambaye anaomba, unamkuta anaomba hivi tu. Anafikiri labda kuna mtu anamuombewa. Sikiliza nikwambie, nafasi ya kuombewa waachie marehemu. Nafasi ya kuombewa waachie marehemu.
Amen.
Lakini nafasi ya kuomba ili mambo yako yalete tofauti, yabadilike, simama na uchachamae.
Amen.
Kwa sababu vita vyetu sio vya damu na nyama.
Amen.
Usipoteze hiyo nafasi. Sasa hizi siku za kuzaliwa zimeleta shida. Mimi sijui, hata sijamshirikisha mama yangu nimezaliwa saa ngapi. Sijamshirikisha. Na pengine na wewe umejua tarehe, hujui muda uliozaliwa. Ikikupendeza kama yupo muulize ulizaliwa saa ngapi. Ibada ya ukombozi inakuhusu. Ibada ya kuikomboa ile siku inakuhusu. Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Yerusalemu ya Wayahudi, Galilaya, mji mdogo wa Nazareti, mamajusi wanasema tumeiona nyota ya mashariki. Ina maana kulikuwa kumepambazuka. Ile nyota ya mashariki inatokezaga alfajiri, nyota zingine zote zinaonekana usiku. Manabii wamesema kwamba atakayezaliwa sio mtu wa kawaida, litakuwa ni chipukizi, yani litainuka na haki za wengine. Chipukizi ni kile kinachochipua.
Amen. Ni hatari.
Chipukizi. Ndio maana leo unaona Yesu anaingilia kesi zisizo zake. Umeharibu mwenyewe, umevuruga akili yako mwenyewe, umetoa mimba mwenyewe, tumbo limeshavamiwa na kansa kwa sababu ya laana ya kutoa mimba. Alafu Yesu anakuja anaondoa kansa.
Amen.
Hiyo kesi ngumu. Ngumu sana.
Kabisa.
Ngumu sana. Ndio maana mtu akimtania huyu Yesu, bora mpigane, atawakuta kwenye maamuzi.
Amen. Amina.
Bora mpigane. Wewe unaweza ukamwambia nini huyu dada yangu, mama yangu huyu ametoka Singida na kijana wake hapa mwanangu? Kwa hali aliyokuwa anaipitia kule amewaambia. Alafu jinsi ambavyo kijana amekuwa mtanashati, jinsi ambavyo anacheza na plays, na huyu ameamua kulipa gharama kwamba kama nilikuwa siwezi kumchezea Mungu, napoteza poteza kifafa kisichojulikana, udhaifu usiojulikana, nachukuliwa leo madhabahuni, bora nicheze kuliko vijana wote. Ndio anazidi kuuponya moyo wake.
Amen. Amen.
Yaani Mungu akimwangalia anaona anamlipa mpaka chenchi inarudi.
Amen.
Sasa wewe umekombolewa kwa gharama gani mpaka uzembee maombi? Umekombolewa kwa gharama gani mpaka ususe huduma? Umekombolewa kwa gharama gani mpaka uache kutumika?
Umekombolewa kwa gharama gani mpaka uhame na kanisa? Tunazunguka na machizi tu, tunahangaika na machizi. Yaani wewe ukifunuliwa maisha ambayo ulikuwa nayo miaka 30 nyuma na hali ulionayo leo Yesu alivyokushepu, alafu bado unaweza ukasema mimi sitaki kwenda kanisani kumwabudu Mungu hata kama ni msikitini. Unawezaje kukataa? Unawezaje kuzembea? Unawezaje kususa? Unawezaje kuwasema wateule waliosimama kwa ajili ya maumivu yako? Unawezaje kuwashuti watu ulioenda unaburuza miguu, umeenda huna hata dawa ya mswaki, umeenda huna hata nauli, watu waliokusimamisha ukarudi kwenye nafasi, ukaanza kumiliki vitu vya thamani.
Hallelujah.
Unawezaje kuwasema vibaya? Bwana wa majeshi atahukumu kwa haki.
Ah. Amen.
Tumekutoa wapi? Bwana amekutoa wapi? Yesu amekuokota wapi? Na pengine ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ni mbaya,
Kabisa.
hujafika hapo, umebadilika. Juzi bishop wetu mama anasema kuna watu ukishabarikiwa tu humtaki Mungu, umekuwa busy. Na mimi nimesema mara nyingi sana, ukibarikiwa ndio unamfuata Mungu kila kona.
Yes.
Kwa sababu utumishi kabla hujabarikiwa ni nafsi yako na mwili wako madhabahuni. Ukibarikiwa utumishi ni nafsi yako, mwili wako na pesa yako.
Amen.
Utumishi uko hivyo, usisahau hii. Utumishi ni nafsi yako na mwili wako kuleta madhabahuni. Ukibarikiwa, utumishi ni nafsi yako, mwili wako na fedha yako inayotoka kwa Bwana.
Amen.
Unaipeleka tena kwa Bwana.
Amen.
Wewe unafikiri mafanikio yako hakuna mtu anayataka?
Kabisa.
Ako ka ofisi hakuna mtu anakataka?
Wengi wote.
Ako kahadhi uliko nako leo, si amesema mama kwenye uwepo wa Mungu hapa kwamba ninashangaa kuna mwingine yuko Ocean Road.
Yeah.
Akiangalia hivi macho yake anaona drip tu ambayo ni maji yanatiririka kumtia nguvu, yanarudi mwilini. Yanatoka pale yanakuja pale. Wale wa kumsalimia hawajafika. Na wale wanaopita hapo ni madada wamenuna tu, wamevaa nguo zao nyeupe. Akisema maumivu yamezidi hapo, anamwambia subiri muda wa daktari, na daktari ni saa 8. Subiri muda wa daktari. Anasubiri simu yake hata itaita shangazi anakuja kumsalimia amtie moyo, haoni. Jamani, hamjawahi kulazwa. Mtu aliyewahi kulazwa hawezi kuisahau kengele inayofukuzaga watu hospitalini. Mtu aliyewahi kulazwa hawezi kuisahau kengele inayofukuza watu hospitalini. Na mlinzi anayepita ana uniformu anawaambia watu waliokuwa wanakutia moyo waondoke. Una hali mbaya kivyovyote, wanasema haulali na ndugu yako yeyote. Utaratibu wa nchi, utaratibu wa government, hautalala na mtu, haji mtu kulala na wewe. Hata ile wa kuomba na wewe haji. Aliyeleta matunda anaambiwa aache mfuko wa matunda aondoke. Hujawahi kulazwa mpendwa. Kuna vitu ukimtafuta Mungu ukaiona hii nguvu, unatamani wewe uishigi kanisani tu ufie pale.
Kabisa kabisa.
Maana hata utatwaliwa na Jehova. Sisi unavyoona tumedata kwenye habari ya Kristo, tumedata kwa sababu kinachotudatisha ni ule wema wake.
Amen.
Anaingilia kesi zetu zilizoshindikana, anasamehe pale ambapo hatukustahili kusamehewa, anatuinua pale ambapo hatukuwa na elimu nzuri ya kuinuliwa, anafanya vitu vya ziada.
Yes. Ah.
Haleluya.
Amen.
Mungu sio vile. Ukiwaza tu wema wa Mungu utawaza maumivu ya nyuma. Wakati unateseka na watoto wako wawili, jamaa amechimba, ulikuwa unaingia nyumba gani na nyumba gani kuwaombea hela ya unga? Ulikuwa unaingia wapi na wapi upate hata uji uwalishe? Pengine ulikuwa umeumia pamoja na huyu kuchimba, ukaona watoto watakufa njaa, ukaenda ukamvulia mtu nguo ambaye sio hadhi yako, unusuru uzao wako. Unasema mtume, unasema nini? Nisikilize, tunamwamini Mungu, tunampenda Mungu tunapoangalia maumivu ya nyuma yetu.
Kabisa. Kabisa.
Sio rahisi. Nilikuwa nawaambia vijana wangu, wewe ukiangalia maisha yangu, hata mama hapo, Bishop wetu, maisha tu tulionayo, hatuna raha nyingine tunayoiona duniani, ni Mungu tu.
Amen.
Magari mazuri ya kutembelea ya kila aina na kila sifa, ambao ukipita mkoa wote, wanaume wote, wanawake wote wanatazama baraka za chombo unachokitumia.
Yes.
Uwezo wa kuingia hoteli yoyote ukakaa na wazungu, ukakaa bichi, unapungwa upepo, upo. Pesa ya kwenda nayo mpaka na chenchi zinarudi kwa fujo zozote, upo. Lakini unashinda umejifungia madhabahuni, ofisini, unalala, unamuomba Mungu na huna mapungufu. Vipi mwenye pressure? Vipi ambaye ameshaona mifupa haiko sawa? Ndio maana niliwaambia watu, mimi sijui kwa nini nasema haya. Natamani mimi nisikose ibada.
Amen.
Imekosa nauli, imepatikana, nisikose ibada. Nisikilize haya maneno ya wema wa Mungu. Nimemkuta kijana wetu Jose pale Kariakoo anahubiri injili na spika yake. Anapiga injili. Anaungua, jua ni kali. Watu wanapita, wakudhi yake wanadhi yake. Wakuelewa wanaelewa. Kwa nini? Mimi nilipovuka tu pale nikamwambia Mungu, hawa wanaopaza sauti, hawa wanaozungumza habari ya ufalme wako, watengenezee mfumo mpya.
Yes. Amen.
Ninajua mbinguni wana nafasi, lakini pia duniani fanya kitu wawe zaidi ya hivi walivyo.
Amen. Amen.
Tamka neno.
Amen.
Tamka neno.
Mina kubwa.
Sisi hatuna maneno. Mungu wetu ana neno na sisi tunalishika neno.
Amen.
Maneno waachie duniani.
Amen.
Maneno waachie Waswahili. Wewe beba neno la Mungu.
Amen.
Ndio maana leo nakwambia soma sana Biblia. Mahali popote ukikaa, kumbuka Yesu ni wa thamani kuliko wanadamu wote. Ni wa thamani kuliko hata wazazi wako.
Amen. Kabisa kabisa.
Huyu Yesu anayetuheshimisha.
Amen.
Unakuja umechoka na kutengeneza, na bado anakuongeza ufahamu. Leo ukiangalia aina ya mzao tulivyozaliwa, sisi hatujazaliwa kama Kristo alivyozaliwa. Kwanza yeye kabla ya kuzaliwa taarifa zimezunguka ulimwengu mzima. Kuzaliwa kwake, wewe unaweza ukawa umezaliwa hodini. Yesu ji kondo lilikatwa na nani? Mama yake aligagana, ni binti mdogo, alikuwa hajawa na experience ya uzao, hajawa na experience ya kujua aina ya kulala na mwanaume. Na Yusufu, mpaka nikwambie kitu nitakuja kukufundisha. Mpaka Yesu anazaliwa, anatoka kwenye nyonga za huyu dada. Na walokole wakome kabisa kumtukanaga yule dada, kumuona kwamba hakuwa na Mungu. Ni makosa makubwa. Na hiyo ndio wamelinajisi kanisa, halipokei baraka kwa wakati. Kumsema vibaya yule Mariamu. Kumbuka ni kama wewe msichana wako tu wa form 2, wa form 3 anavovamiwa apate mimba. Vipi jamii? Vipi wazazi? Mijeredi mingapi aseme ukweli? Na malaika hakuja akakusanya wananchi, alizungumza na yeye peke yake. Vipi alivyokuwa anawakilisha malaika amenitokea mimi, alafu kaniambia eti nitachukua mimba. Vipi taarifa alipokuwa anazifikisha yeye kwa uelewa wake mdogo, kwa sababu alikuwa ni binti ambaye hajapandwa na mwanaume. Panua wigo wa fikra. Alafu ndo anajieleza kwa wazazi. Na bahati mbaya hakuwa na mama yake mzazi, amekulia kwa wengine. Anaeleza vipi majirani, vipi mimba ndio hiyo inakuwa. Yusufu utasema okay, yeye alistuliwa, lakini Biblia inamshtaki Yusufu. Inasema alishakusudia kumwacha kwa siri. Alishakusudia kwa sababu ameonekana anataka kumwacha. Kwa sheria zetu sitaki kuenda na huyu ambaye tayari amepigwa mimba na mtu mwingine, aliyempa mimba ndo akamuoe. Ile roho ambayo unaona leo watu wanatelekezewa mimba, wanakataliwa, yeye hivyo. Analalamika. Yusufu akaambiwa, wewe usimwache. Akakubali kuwa anaenda naye kokote. Ndio maana alivyoambiwa na Mungu akaona sasa ni sawa, kwa sababu aliyesema kwenye hii ndoto ni malaika, hamna shida, na yeye akanyamaza. Lakini vipi huyu dada kwenye hiyo miezi 9? Maana nayo ni mimba iliyotimia. Alikuwa na changamoto gani? Mawazo yake, fikra zake. Utasema Mungu alikuwa anamfariji. Vipi watu wanaomuona amekengeuka sheria ya Israeli, hana mme, hajafunga ndoa, alafu ana mimba? Vipi maneno?
Anakwenda sehemu siku husika ya kupiga siku kuhesabiwa sensa, siku ile wanafika ndio maeneo yote yamejaa. Ni kweli yalijaa au walikataliwa kwa sababu walikuwa wanatembea kwa muonekano wa najisi? Ni kweli walikataliwa, walikuta lodging zote zimejaa, na kama zilijaa walikosa mahali pazuri pa kukaa mpaka waingie kwenye zizi la ng'ombe. Wewe unasomaga Biblia unaitafakari? Tukijifungia tukaacha maviete na marenji tukajifungia, ndio Mungu anasema hii habari.
Amen. Amen. Amen.
Leo upate hizo hela kidogo, wewe utamaliza mtaa. Utakuwa bize kama nesi wa zamu. Kimara huyu umetokea Manzese, mara huko Kariakoo, umeangalia visioangaliwa, umetokea Sinza, mlango tu ukifunguka. Ndio maana Mungu wengine amewachungulia akaona bado ni mapema kumbariki huyu, atamaliza mtaa.
Kweli kabisa.
Atamaliza mitaa ili atengeneze kwanza elimu ya ufahamu na namna ya utulivu na mahusiano mema, alafu ndio aje aruhusu baraka zake. Kwa hiyo msinungunike, haki zenu zipo na zinakuja.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amina kubwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mbarikiwe na Bwana.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amina kubwa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Walokole hao. Hao ndio walokole. Hao ndio walokole wapendwa. Hao ndio wapendwa sasa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina kubwa mno.
Sikiliza niwaambie kanisa. Mungu atusaidie tupandishe ufahamu na fikra zetu. Tuyajue mambo yaliyofichwa.
Yes.
Tuyaboreshe, tuyapanue. Tuheshimu kanuni za Mungu. Hatuwezi kuwa wa kawaida. Wala uhitaji maombi mengi. Uhitaji mikono ya watu. Fikra tu zikipanuka, maisha yako yanapanuka. Kuna kitu nitafundisha Jumapili, mtakipenda kuliko maelezo. Na kama mtu utakuwa mbali kama Grace, chukua hiyo mara moja YouTube, connect ule muda, hata ujifiche sehemu, uangalie lisali zima la ile ibada. Kuna kitu Mungu amesema na mimi.
Amen. Amen.
Hiki kinaenda kuleta taharuki.
Amina kubwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nawaambia pokeeni mafundisho haya, hamwezi kuwa watu wa kawaida.
Amen.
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 Pokeeni haya mafundisho, hamwezi kuwa watu wa kawaida. Siku ya kuzaliwa unayo wewe, lakini Adamu hakuzaliwa, aliumbwa. Ndio maana ya kwako tunaweza kuifanyia research. Adamu aliumbwa kwenye majira halisi, na alipoumbwa Mungu alitumia muda wake. Lakini wewe siku ya kuzaliwa kuna vitu vingi kwenye huo mzunguko. Adamu kaja kuharibiwa tu habari ya nini? Ya makazi. Kilichoharibu maisha yake ni mfumo wa jiografia ya makazi yake, ndio kilichoharibu. Lakini kwenye habari ya kuzaliwa tusingemhubiri leo Adamu. Sisi tunamhubiri mtu aliyezaliwa kwa mpatano ya wazazi, baba na mama, akawepo, na pengine mimba imechelewa, ilikuwa izaliwe jana ikatobokeza siku ya leo. Majira ilikuwa ya juzi ikatokea majira ya sasa hivi. Huyu ndio tunazungumza ukombozi.
Amen.
Ndio maana Yesu ujio wake umekuja kutuweka huru kweli kweli.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini umekumbuka kwamba kama Adamu muda wake ulikuwa ni perfect, wa uhakika kabisa, ilikuwa ni siku hiyo iliyotajwa kwenye sura ya pili mstari wa 7. Unajua baada ya Adamu vikawekwa vyakula, Hawa akaja akatolewa ubavuni siku ya 18. Mstari sore wa 18. Ukihesabu unaweza ukakuta walitofautiana pengine wiki moja. Huyu bado anaelekezwa utaishi hivi, Mungu hafanyi mambo kwa kukurupuka wala hatumii haraka.
Amen.
Utakula hiki na hiki hapa na hiki, na hajaambiwa kama atapewa msaidizi. Yeye hajui. Kawekwa yeye, kaona tu tayari mboga inatengenezwa pale na mkono wa Bwana, miche ndio hiyo inatengenezwa, amekabidhiwa. Ukisoma kuanzia sura ya 8 na kuendelea mpaka ukifika 18 ndio wanakuambia sasa Bwana akasema huyu mtu nimtafutie msaidizi wa kufanana naye, si ndio?
Amen.
Kutoka 7 mpaka 18 pana distance ya mazungumzo na vitu vilivyokuwa vinaendelea kufanyika. Pengine amekuja yeye kuumbwa kutoka kwenye ubavu wa Adamu, maana yake kuzaliwa labda siku hata ya 50. Sawa.
Amen.
Na unaweza ukakuta pengine uharibifu huu uliotokea ni kwa sababu Eva amezaliwa Kutolewa ubavuni, kazaliwa. Kuzaliwa hatujui muda wake. Ndio maana yeye akataka kutengeneza mahusiano na nyoka kwa kumsikiliza nyoka. Pamoja na kwamba Biblia inasema nyoka alikuwa ni mwerevu, mjanja kuliko wanyama wote wa mwituni. Lakini kitendo cha yeye kumsikiliza huyu nyoka, na sauti ilikuwa ni moja tu, Edeni ya Mungu peke yake.
Se.
Adamu amesimama na sauti ya Mungu peke yake. Lakini huyu aliyezaliwa yeye akapokea na sauti nyingine na akalizika nayo na akaanza kuifanyia kazi, na katika kuifanyia kazi akashawishi na mume wake, na mume wake naye alipokubali katika hekima yake ya kutomkwaza mwenzie, ndio dunia imeangamia hapo. Leo ndio maana tunatafuta siku maalumu tuliozaliwa. Na ujio wa Adamu wa pili, akazaliwa kwenye zizi la ng'ombe, mahali ambapo ni kama walisuswa, mahali ambapo palikuwa pana kusudi. Kwenye bustani ya Edeni hatukuona mnyama ukichinjwa, hatukuona chochote. Tuliona kwenye sura ya kwanza Mwanzo, mifugo ndio inaanza kuzaliwa, inaanza kutengenezwa, lakini haihusiani na taarifa ya kuchinjwa.
Amen.
Adamu ndio anakuja kutolewa, anapewa taarifa kwamba sasa hivi vitu vyote vitakuwa chini yako, na wanyama wa mwituni na kila kitu, na wengine ndio yeye akawapa majina, akaanza kutengeneza mboga kupitia hapo, kuamini kwamba hiki kinaweza kuliwa. Lakini kitendo cha yule Hawa kuingia na akachukua taarifa nyingine, kuanza kubadilisha mfumo, ilikuwa ni kitendo ambacho kinaweza kuendana na siku ya toleo lake. Watu wengi katika dunia hii wameharibikiwa kwa sababu ya siku ya toleo lake na maneno yaliyotamkika wakati toleo linatokea. Inawezekana umezaliwa vizuri, hakukuwa na ulemavu wala tatizo, lakini maneno yaliyozungumzwa wakati wewe unazaliwa yameyashika maisha yako,
Se.
yameshika maisha.
Amen.
Tutatafuta wachawi ukoo mzima, lakini wachawi inawezekana walianza kutokea siku ya kwanza.
Yeah. Kabisa kabisa.
Kama walisema mtoto huyu aishi milele, jirani wa kwanza akasema aishi milele, jirani wa pili akasema mtoto huyu abarikiwe, jirani wa tatu akasema mtoto huyu atakuwa faida kwa maisha ya, na jirani wa nne akasema maneno, huwezi kuishi maisha unayoyaishi leo,
Amen. Amen. Amen.
kwa sababu nabii nyingi zitakuwa kwako. Watu wengi leo wanatembea na hukumu kwa sababu ya aina ya toleo lake. Mwingine haamini katika Mungu. Nani alitangulia wa kwanza kuja kufanya dua umezaliwa? Kama alikuja mganga wa kienyeji, lazima wewe utengwe, uwe na vita na Mungu.
Aya. Se.
Mtu aliyefika kwenye toleo lako wa kwanza siku umezaliwa, huyo ndio amekupotezea mahusiano na Mungu. Kama aliyefika alikuwa ni mcha Mungu, akasoma na ishara yake, akaweka hata na ishara ya msalaba, siku zako haziwezi kuharibika.
Amen. Amen.
Hiyo kutwa moja waliingia watu wangapi? Mungu akomboe siku ya kuzaliwa.
Amen.
Nataka usimame na sadaka yako.
Yes.
Tuanze kuzungumza juu ya ile siku ya kuzaliwa.
Amen.
Tuyakatae matoleo batili yaliyovamia siku hiyo.
Amen.
Tukubali toleo la Mungu litakaloitengeneza siku yako.
Amen.
Simama na sadaka yako kila mmoja wetu. Sababu hapa ndio tunatakiwa tukate mzizi wa fitina. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Unaweza ukasema mtume unasema nini? Sikiliza nikwambie. Hiyo siku we huijui, lakini wazazi wanaijua. Wewe ni mpaka uambiwe hiyo siku. Masaa yako hayajulikani. Mungu, unajua dunia imewekwa sasa kwenye masaa. Nataka nikwambie, cha kwanza kwenye maisha yako sio masaa, cha kwanza ni siku. Alafu ndio masaa yanaanza kuhesabu tangu toleo lako. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe cha kwanza imechungulia siku, alafu ndio masaa yako yakaanza kuwa sasa yanahesabika. Nitawakwambia kitu Jumapili, mtanishangaa sana. Kuna kitu nataka nikwambie kinachokuwakilisha wewe nje na unavyojitambua. Kuna kitu kingine ndio kinakuwakilisha. Wakisema fulani ni wa namna gani, wanajua. Wewe hujaona watu wa zamani wakienda kwa mganga wa kienyeji, anakuambia tuletee jina lake. Wakitoa tu jina lako, mganga anaanza kusema huyu ni mtoto wa hivi na hivi na hivi na hivi. Connection iko wapi? Siku ni ngumu.
Ayubu alipokuwa anaifuta ile siku, alikuwa amemaanisha. Alikuwa anaifuta kwa sababu alijua. Alikuwa anaifuta kwa sababu alijua. Suleiman anafichua, anasema baada ya mafundisho ndio nikachukia usingizi. Baada ya mafundisho ndio akasema hakuna tena kulala kidogo. Huyu mtu hana muda wa kutosha chini ya jua. Inabidi ile muda afidie kwa kulala lala. Ndio maana mtu akianza kulala, iwe kwa udhaifu wa afya, akianza kulala ameyakata maisha yake. Siku zake zinapungua. Siku zake zinapungua. Hata leo hii wanasayansi watakusaidia eneo hilo. Mtu akianza kuwa kuna ugonjwa uliwahi kuingizwa na panya nchi hii, ulikuwa unaitwa sleeping sickness. Ule ugonjwa chanzo chake ni panya. Sleeping sickness ni ugonjwa wa kulalalala, mtu hana maisha. Sleeping sickness, mtu hana maisha, anasinzia sinzia, hawezi kufanya kazi. Unamuita, njoo ukae kwenye biashara hii, nishikie hapa, natoka kidogo. Wateja wanakuja, amesinzia. Tafuta utajiri wake. Ndio Biblia ikasema apendaye usingizi atakufa maskini. Kwa nini? Kuna muda sio wa kusinzia. Yaani hata kama usingizi unakuja unaukemea. Mimi nimepata adhabu mwaka 99, miezi ya mwanzo mwanzo nikapata adhabu kwa sababu nilikuwa ni driver wa kampuni. Nilipopata adhabu nikapelekwa workshop. Ukitolewa kwenye kudrive wazungu wanakurudisha workshop. Nimekwenda workshop, nimeanza kushikishwa maspana, kubeba engine, kuhamisha vitu, kupakia kwenye magari, sijui kupeleka warehouse, sijui ufanyaje. Nikapewa. Baadaye nikaonekana na kule nimekosea. Nikapelekwa kwenda kuwa security guard. Nikaanza kuvishwa uniform za ulinzi. Naenda Lindoni, tunasubiri kule, tunaletewa mkaa kwenye vibanda vya Lindoni, polini kule, pamejengwa kabanda, msinyeshewe, mnaletewa mkaa, mnaletewa maji ndoo mbili, mnaletewa kopo la unga na kopo la sukari, ile nido na kopo la sukari na kahawa. Mnakaa hapo. Wazungu wanakuhudumia kahawa, hawakupi majani ya chai. Kwa sababu kazi yao ikilala, inalala mpaka Ulaya. Wakiwa hapa ni watu ambao wataki kazi ilale, maana wanakulipa kwa masaa. Tumetulia pale, una kopo lako la nido pale. Ukiwa mlafi kila siku unaagiza makopo mawili yanakuja, mengine mnaficha kwenye makoti kwenda nayo nyumbani. Na ilikuwa ni shughuli zetu kama kawaida. Kahawa utakoroga, lakini sukari inahama kila siku. Kwa mbongo, maziwa yanahama kila siku. Nyumbani kwako wanakuta umerundika package kama shefa. Kuna maisha masaa wanayataka usilale. Ukilala umelaza mgodi. Nawapa uambukizo wa akili hii. Tafuta kakitu ambako hata wewe ukilala nyumbani masaa 8 kuna kabiashara kako kaendelee hata stendi ya Mbezi, maana abiria walali. Dunia ilipo usikubali kulala wewe ukalaza na fedha zako, ukalaza na maisha yako. Wewe ukilala kawepo kamradi kanaendelea. Kama huwezi jifix kwenye zile internet nini network business, kama unaziamini jifiksi huko. Level tulionayo sio ya kuhesabu ulizozipata kwa nguvu yako. Kuna siku utalala miezi mitatu huwezi kuinuka, utakufa pale pale kwa kifo kingine cha njaa. Ulikuwa na kesi nyingine ya kiafya, unapata kesi ya pili ya kifo, njaa yako. Msimtafute Mungu kwa dua tu nyingi hivi na nini, mtafuteni pia Mungu kwenye maarifa. Uwe na kakitu ka operate. Wewe ukisinzia, mimi leo niko hapa, kuna watu wanafanya kazi mgodini, kuna operator ameajiriwa, karasha limsagie mpaka saa 6 usiku, watu walete mzigo wasagiwe. Kuna mgodi watu, mimi nalala, meneja wangu analala, anaenda kulala mjini, lakini kuna wafanyakazi wako shimoni wanakesha ili washiftiane na asubuhi. Nilipofika hapo nikaanza kumtukuza Mungu. Usikubali kulala. Choma hata nyimbo mtu aende nazo akiwa pale Mbezi usiku, abiria wanasafiri, auze hata flash zako. Unalalaje? Dunia yenyewe hii imefika mwisho, unalala nini? Unaweza ukauza. Binti mmoja yuko hapa kanisani aliniambia, mimi nimeajiriwa na mama mmoja, tunauza mandazi usiku. Mimi naanza saa 1 pale Mbezi, Kuuza kutembeza mandazi kwenye vidiaba hivi mpaka saa 6. Wenzangu wanakuja kunishifti saa 6:30, wanaendelea mpaka saa 12. Na siku zingine mimi naanza saa 12, naanza saa 6 mpaka saa 12. Kuna mtu anachoma mandazi, amekataa pesa yake yeye akilala na pesa ilale. Msikubali. Wewe umekalili eneo moja tu, ufungue genge uuze, duka uuze. Ukimaliza wewe unaenda kulala na duka limefungwa, hamna mtandao unaendelea kuzalishia. Ni mbaya sana kwa bongo tulipofika. Sasa hivi lazima tu expand life.
Amen.
Tuanze kutanua wigo, waza kakitu kakukesha. Ukilala ulale wewe, lakini mfumo wako uendelee kuzalisha.
Amen.
Usilaze akili ukalaza mwili ukalaza kila kitu. Unakueleza Kasembo, hivi vitu ndio vya kuwaza ili twende mahali. Tutabaki tunamshikilia Mungu kama ilizi na hatoi majibu. Tutabaki tunamshikilia Mungu kama ilizi na hatoi majibu. Mungu ameshaleta maarifa ili maarifa yazunguke yenyewe.
Amen.
Uongo mwafute. Nyanyua hiyo sadaka nimshukuru Mungu.
Amen.
Sema Bwana Yesu, wewe ni Mungu.
Bwana Yesu, Wewe ni Mungu.
Ninakushukuru kwa kunikomboa na kuingilia kesi ya maisha yangu.
Ninakushukuru kwa kunikomboa na kuingilia Kesi ya maisha yangu.
Naomba moyo ule ule wa kunisaidia uwe ndio moyo wa kunipa ufahamu.
Naomba moyo ule wa kunisaidia uwe ndio moyo wa kunipa ufahamu.
Tangu leo hii endelea kuniongoza na kunipanua wigo wa maisha, eneo la afya na fikra zangu na uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tangu leo hii endelea kuniongoza na kunipanua wigo wa maisha, eneo la afya, na fikra zangu na uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hii siku inayokumbukwa niliyozaliwa, hii siku na hiyo tarehe na hayo majira na huo muda, kama ni saa ilipungua, naomba unisaidie, tuikomboe, tuikomboe kwa jina la Yesu.
Hii siku inayokumbukwa niliyozaliwa, hii siku na hiyo tarehe na hayo majira na huo muda, kama ni saa ilipungua, naomba unisaidie, tuikomboe, tuikomboe Kwa jina la Yesu.
Mimi na nyamaza, anza kukomboa maisha yako mwenyewe.
Baba, katika jina
Nisilazimishe kukukombolea maisha ukiwa hauko tayari. Lazima ujipiganie. Nianze kuiona juhudi yako. Nimekufundisha, mimi nimekusaidia. Maarifa nimeshakupatia. Ni mbinu nimekupatia. Zaidi ya hapo mengineyo yanakuhusu. Mengineyo yanakuhusu. Mengineyo yanakuhusu wewe. Ni Yesu yule yule. Ni Yesu yule yule. Ni Yesu yule yule anayewapigania wenye haki. Ni Yesu yule yule aliyeleta habari zako. Ni Yesu yule yule. Jesus. Sio maombi ninayofikiri yana nguvu hayo. Sio hayo maombi yenye nguvu ninayoyafikiria mimi. Sio hayo maombi, sio hayo. Mizigo iliyoibeba ni mingi kuliko hatua zako. Mizigo uliyoibeba ni mingi kuliko hatua unazotembea. Mimi sijaamini kama maombi hayo yanaweza kukukomboa. Ni wachache sana ambao naona wameamua kulishika wingu kuyakomboa maisha yao. Sijajua kama siku hiyo unaielewa vyema. Sijajua kama hiyo siku unaifahamu vyema. Sijajua imenasa wapi, umekwama eneo gani na imekukwamisha wapi. Hiyo siku ungeweza kushindana nayo kama Ayubu. Shindana na hayo masaa. Inawezekana hayakutimia. Inawezekana hayakutimia. Nilifundisha nikakwambia, inawezekana ulivamia nchi kabla ya muda halisi. Inawezekana ulivamia kabla ya muda halisi, ukazaliwa kabla ya mpango halisi wa wazazi. Hebu shindania muda wako, shindania masaa yako. Kwa nini dunia ikatishe uhai wako? Kwa nini wachawi wakatishe uhai wako? Kwa nini wakuweke kwenye maisha magumu? Kama ni tarehe ikombolewe, kama ni siku ikombolewe. O Ramosa Maikapa Leposaya, ikombolewe tu. Sisikii sauti nyingine, ninasikia ikombolewe, ninasikia hayo masaa yajazwe, yajazwe masaa yako. O Raposa Maikatanda babu o ndaibo sekata, hayo masaa yakombolewe.
Inawezekana umepungukiwa masaa 10 na kitu katika mzunguko wa dunia hii. Inawezekana umepungukiwa dakika kadhaa. Rapomeikatanda rabosa maika palamaka. Ikombolewe tu ni halali yako, ikombolewe ni halali yako. Mimi sijui, unaweza ukaona kila kitu kilikuwa sawa, lakini hujajua unadondoka wapi. Epo laposa kama nai, hizo hatua zirejeshe haki. Huo mwili ukomboe tarehe, hata shetani ajue leo ni moto. Shetani ajue leo ni moto. Nataka huo moto sasa uone shetani live. Auone shetani live, arudishe dakika zako, arudishe masaa yako. Mwingine arudishe muda wako, arudishe masaa. Una mipango mizuri, lakini masaa ameibiwa. Masaa, nani ameiba masaa? Mkamate kwenye ulimwengu wa roho. Ameiba masaa yako kwa nini? Na Yesu wa Mungu. Hebu vaa uhalisia sasa, vaa uhalisia sasa, vaa uhalisia sasa, vaa uhalisia. Rakasaka fire in the mighty name of Jesus. Ibilisi uungue mikono iliyoshika masaa, mikono iliyoshika muda wetu, mikono iliyoshika dakika, mikono iliyoshika nukta zetu. Rakasakalaba, by fire, by power, by power, by fire. Rakoseketekelama nikapapaseke laposeketeka. Huo moto na uona unamwendea. Achia, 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 achia dakika za mtoto wangu, achia dakika za uzao wangu, achia masaa yao, achia masaa ya ndoa yangu, achia masaa ya kazi yangu, achia masaa, mwambie achia masaa. Repopoposeketakayama lipasakaraboseke. Ameanza kushika na viungo vyako, mwambie ameshachia masaa hayo, achie kichwa chako, achie biashara, achie kazi yako, masaa yako yarudi kama yalivyokuwa. Rekezekere baba ya mbona ameandaa mpaka kesi ya ajali, mwambie achie by fire, by power. Repopoposakayama riba saka leko sakata naikapapalabosa riba, achia masaa, iwe ni wewe ibilisi, iwe ni shetani wako, iwe ni ajenti wako, achia masaa ya binti yangu, achia masaa yake, achia dakika za watoto wetu, achia, achia mjukuu wetu, mida isome kwa baraka. Repopoposa kaya. Mnajua mamajusi walishindwa kushika masaa ya Kristo alipozaliwa, wakapeleka manemane. Achia masaa yako mamajusi, wageuke nao upande wako. Repopoposeketeka rabasatandarabasaka ikasaka. Kuna mtu hujakomboa muda wako, hata dakika mbili hujazikomboa. Repopoposekelamaya ripapapasekelokoseketaka sikandarabosakayama riposaka koramasaya ribo sakateya baika papa laikopa. Na hiyo hiyo sadaka endelea kuomba, nataka nguvu ingie kwa uzito. Oyaka.